Karibu Tabora, karibu Toronto.
MDH safi. Safi. Rais Samia oye! Oye!
Shirika la Afya MDH Tabora kupitia mradi wa afya jumuishi unaofadhiliwa na PEPFAR kupitia CDC imekabidhi baiskeli 100, pikipiki 10 pamoja na bajaji 4 kwa wilaya 7 za mkoa wa Tabora ambazo zitatumika na watoa huduma za afya ngazi ya jamii katika usambazaji wa vifaa tiba na dawa, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 82. Kabla ya kufanyika kwa makabidhiano haya yaliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mganga mkuu wa mkoa Daktari Honorata Rutatinisibwa hapa anatoa taarifa ya hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, upimaji na ufuatiliaji wa matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kwa mwaka uliopita wa 2022.
Afua ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa mwaka 2022, idadi ya watu walioweza kupima katika mkoa wetu walikuwa ni 460,897 na waliokutwa na maambukizi walikuwa ni 12,078 sawa na asilimia 3. Katika kutimiza malengo ya kitaifa na kimataifa ya 95 3, mkoa wetu umekuwa ukifanya vizuri. Kwa mwaka 2022 umeweza kufikia watu 97,240 ambao wanajua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi kati ya watu 107,685 ambao tulikuwa tumewalenga sawa na asilimia 90.3. Hao wanajua hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi na pia wamesajiliwa kwenye kliniki zetu za tiba na matunzo katika halmashauri zetu zote 8 za mkoa wa Tabora.
Hakika yapo mafanikio makubwa katika sekta ya afya mkoani Tabora yanayochagizwa na uwepo wa shirika hili la MDH kama anavyoeleza Daktari Adamu Mrisho kutoka MDH Tabora.
Tunashukuru sana kwa mashirikiano haya na sisi anatupa nguvu zaidi. Tuendelee kutafuta njia tofauti tofauti za fedha ili kuweza kusapoti mkoa wetu wa Tabora katika afua zote ikiwepo na lishe pia. Katika kutatua changamoto hiyo, lakini kuna mafanikio ambayo RMO amezungumza. Kiashiria kikubwa sana ambacho tunapimwa kama mradi sio tu kuwafikia watu wenye VVU, lakini kuhakikisha kwamba wanaanzishiwa dawa na wanabaki kwenye huduma. Kwa hiyo huwa tunaangalia takwimu hizi kila robo, kila robo, kila robo, tunajaribu kuziangalia wapi kuna changamoto. Kuna baadhi ya vituo ambavyo kwa kweli vimeonyesha mafanikio mazuri, na kama unafahamu vituo ni vingi katika mkoa huu na vimegawanyika kulingana na idadi ya wateja ambao wanahudumia. Kwa hiyo tukavigawa kwenye makundi manne kulingana na wingi wa wateja wanaohudumia. Kwa hiyo kwa kutumia hafla hii ya kukabidhi vifaa hivi vya usafiri, lakini tuliona kwamba pia vituo hivyo, uzuri wa wakurugenzi wako na madmo hapo hapa, tuweze kuvizawadia kama appreciation ya kazi ya kubwa ambayo wanaifanya kule kwenye ngazi ya vituo na jamii kwenye kuhakikisha wateja wanabaki kwenye huduma.
Mara baada ya kukabidhiwa kwa vifaa kazi hivi ambapo ni baskeli 15 kwa wilaya ya Kaliua, 8 Urambo, 15 Sikonge, 8 manispaa ya Tabora, 17 Uyui, 13 Igunga, 16 Nzega vijijini na 8 Nzega mjini. Mkuu wa mkoa wa Tabora anashukuru ushirikiano huu unaoendelea kufanywa na MDH mkoani hapa.
Vyote hivyo ni teamwork, na hasa katika masuala mazima ya chanjo ya uviko 19. Sisi tulikuwa na target ya watu tufikie watu 1,500,000. Leo hii tumefikia asilimia 105. Hongereni sana RMO na timu yako yote. Na hii tumefikia pia ni kwa sababu ya support tuliyopata ya wadau mbalimbali, lakini hususan MDH wametusaidia sana kuhakikisha kwamba kazi hii inafanikiwa, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha watu wetu wanaokwenda kutoa zile chanjo na kuwa na chanjo ya mikoba na kwenda katika maeneo mbalimbali kuwafikia watu walio katika remote areas. Kwa hivyo hongereni sana sana.
Katika mgawanyo huu, hospitali ya Nzega mji, hospitali ya rufaa Kitete, zahanati ya Town Clinic na zahanati ya Cheo, kila moja imepatiwa bajaji moja. Kazi inayofuata kwa sasa ni kufanya kazi za afya kwa ufanisi na karibu zaidi na wananchi.
Tuendelee kutoa hizi huduma, tuendelee kuwa na ufanisi mkubwa na tuendelee kuwa Wenyewe hands on, tuende kwenye site tufanye hizi kazi ili tujue changamoto. Wanasema ukitaka kusikia kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Ukishaingia kucheza ndio utajua kuna changamoto gani. Waganga wakuu wa wilaya na waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuendelee kuhamasisha chanjo kwa watoto wajawazito, watoto wanaozaliwa mapema. Chanjo zitasaidia magonjwa mengi sana. Mtoto anayekosa chanjo ni rahisi kupata maambukizi. Likija wimbi la shurua litampata, likija wimbi la nini litampata. Kwa hivyo tuendelee kuhakikisha tunawafikia na hasa hao wanaokwenda na vyombo hivi watumie pia, wasiende tu na mlengo mmoja wa ukimwi, kifua kikuu. Hapana, kama mlivyosema kuna masuala ya lishe, lakini kuna umuhimu wa chanjo za watoto ili waweze kuhakikisha kwamba wanapambana na magonjwa ambayo ya milipuko ambayo yanaweza yakatokea.
Kwa upande wa pikipiki zimekwenda katika kituo cha afya Choma na Nsimbo wilaya ya Igunga, Mpanda Mlowoka Kaliua, kituo cha afya Bukene na hospitali ya Ndala Nzega vijijini, kituo cha afya Kitunda na Kipili Sikonge, kituo cha afya Kamalendi Urambo na kituo cha afya Loya na Tura wilaya ya Uyui. Mkuu wa wilaya ya Igunga Sauda Mtondoo kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzake anaahidi kutunza vifaa hivi na kuhakikisha kuwa vinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa.
Sisi kama wasaidizi wako, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba hivi vitendea kazi ambavyo vinagaiwa siku ya leo vinaenda kuwafikia walengwa, lakini vinaenda kutumiwa kwa malengo yaliyokusudiwa. Jukumu letu kubwa ni kwenda kusimamia kuhakikisha kwamba kama ni baiskeli basi inaenda kutumika kwa ajili ya kutoa huduma stahiki. Kama ni pikipiki inaenda kutumika kwa kwenda kutoa huduma stahiki, na kama ni bajaji pia inaenda kutumika kwa kwenda kutoa huduma ambayo ni stahiki. Isije leo tumehudhuria katika hafla hii, lakini baadaye tunaenda kukuta pikipiki badala ya kutoa huduma stahiki inaenda kufanya kazi ya bodaboda. Hapo sisi kama wasaidizi wako tutakuwa hatujatenda haki na hatujatekeleza wajibu wetu vizuri.
Carolina Hezroni ni mwenyekiti wa Konga mkoa wa Tabora. Kupitia makabidhiano ya vitendea kazi hivi, anaona hii ni nafasi kubwa ya kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wahitaji hasa katika maeneo ya vijijini.
Kuna watu wengine ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini katika sehemu zao vituo vya huduma za kutolea dawa ni mbali. Lakini katika hii miradi waliokuja kutoa hii misaada ya bajaji pamoja na pikipiki na baskeli zitaweza kuwafikia walengwa ambao wako mbali na eneo la kituo, kwa sababu watapanga ratiba ni lini na lini kuwazungukia wale ambao wako mbali. Kwa hiyo dawa zitafika kwa wepesi. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mgonjwa, kutakuwa kuna watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na watafanya kazi zao kama kawaida. Lakini baada ya kufika shirika la MDH likaweka utaratibu wa kutoa dawa kwenye sehemu wanaokaa. Kwa hiyo wengine walikuwa wanaona katika kufikia kwenye kituo ni mbali. Kwa hiyo kuna ratiba wakawa wamepangiwa tayari ratiba ya kutoa dawa sehemu husika kwenye mtaa husika. Kwa hiyo wanajikusanya wanaotumia dawa ni wangapi, basi huduma zinawafikia. Kwa kweli wameshukuru sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.